Mahakama Kuu ya Tanzania leo imeyakataa mapingamizi mawili ya awali yaliyowasilishwa na wakili wa serikali hapo jana kupinga maombi ya rufaa kwenye kesi ya kufutiwa dhamana dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge Esther Matiko, ambapo imekubali rufaa hiyo na kesi kuendelea huku kukiwa na majadiliano makali ya kisheria kuhusiana na uamuzi huo, na mawakili wa serikali wakieleza kwamba utata wa mapingamizi kwenye Mahakama Kuu hupaswa kutolewa na mahakama ya rufaa, jambo linaloibua utata mwingine juu ya uwezekano wa kutolewa dhamana kwa Mbowe na Matiko. Wakati huo huo, mahakama hiyo pia imeahirisha hadi Januari 15 shauri namba 23 la mwaka 2016 ambalo ni dhidi ya msajili wa vyama vya siasa lenye kuhoji uhalali wa msajili huyo kumtambua Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti halali wa chama cha CUF.
Leo ilikuwa itolewe hukumu juu ya kesi yetu ya msingi namba 23 ya mwaka 2016 inayohoji uhalali wa msajili wa vyama vya siasa kumtambua Lipumba kuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Bahati mbaya jaji alikuwa na safari mikoani kwa ajili ya kesi za session za jinai. Kwa hiyo leo amesema alikuwa hajakamilisha kuiandika hiyo hukumu. Kwa hiyo ameahirisha mpaka tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2019 atakapokuja kuendelea na kusoma hukumu hiyo.